Beruka, beruka. Ah, beruka, beruka, beruka. Beruka. Ah, lala chini. Lala chini, simpige, simpige. Lala chini, simpige. Lala chini.
Mzee, alafu jo umecheki hizo vida za crime in Mombasa.
Yeah.
Sasa wanakaa wamevaa buibui, ukidhani ni dem wanatoa panga.
Mhm.
Yani alafu hawa wanaibia mzae fulani.
Mm.
So huyu mzae ashaketi chini, washampora.
Mm.
Alafu wanamgeuza, wanampiga na panga sasa.
Mm. Na manze panga inakuanga uchungu.
Sasa ni kama
Wai, ikilalia kibare.
jana kitu ya kuniuma ni mumeniiba, niacheni bana.
Yeah.
Ni ya nini mnanipiga?
Wadhi ufanye hivyo akipata una kakitu. Ah, hawezi kuacha. Lazima, lakini it's so wrong.
Huwezi tufanyisha kazi ya bure.
But then Mombasa used to be one of the safest cities, but sijui kama the state is still the same, but tuna witness crime sahi openly. But then kuna kamera kwa hiyo neighboring, right?
Hiyo imerekodiwa na kamera.
Wanaenda tu
Manze, alafu nacheki hata waogopi the fact that mko na mapanga tu, umevaa tu mabuibui na kofia, unaweza tell ni boy.
Yeah.
So hata nashindwa, hata sauti nasikia wakiongea.
Hata sauti wanaongea. Yeah.
Nacheki, nashindwa sasa hii security ni responsibility ya nani? Governor.
Security got involved? Hapana. Security is under the national government, police, yeah.
It's under national government.
Yeah.
So ni lazima muonge na police ama na CS. Jo, lakini jo hiyo ni mbaya.
Wa increase patrol, but
Mombasa kukua nini city alafu ina hizo crime manzi ni ngori.
ni mob, eh? Ni mob. And the thing is, pia hii issue ya drugs inachangia sana, cause when you get addicted, of course lazima utafute mahali utatoa pesa hiyo stuff.
Ya kubaishia
Na unajua most of these people don't work. Wengine utawapata huko stage, wakifanya kama gira hiyo, unaona,
kwa beach
mabeach boy huko. So yeah, pesa ya unga lazima ipatikane, unaona. So by all means, hakuna jobs, hakuna nini, so wanaingia kwa streets, wana terrorize wasee hapo.
kuna mtu tutaa nini tamtoka kitu.
So hivyo ndo crime inaanzanga na ina spread.
Wewe juu
So when it comes to kudeal na hizo situation, me I feel at times ni kama polisi wetu hawakuangi effective, na hii story na corruption imechangia sana, cause the way they respond ama the way they react to story kama hizo ni kuonyesha tu, ah, nyi kwendeni pia mnaweza jisort, unaona. Place kama hizo wanafaa kuwa wanapiga very regular patrols, unaona, wana increase, but wanaweza kuwa unapata wako kimoja na hawa wasee, so si tutawachanua, tutakuwa area gani, msiingie huko, endeni side ingine, unaona hivyo.
Patrols eh. Mwendeni side nyingine. Eh.
So kuna hiyo feeling ya like say okay, ni makarao lakini hawezi tusaidia. And I think ndo unaonanga people mtaa wanataka hiyo instant justice. Wakishika mwizi wana deal na yeye hapo hapo, kama ni kuchoma wanachoma, kama ni kupiga wanapiga, wanamaliza. Juu tuko sure tukiita polisi, maybe hata gari haina mafuta, ama ni watakuja wamchukue waende walambishwe ka kitu, ule msee muone tena kwa streets, unaona.
Sasa tuambie gari na mafuta nini, wamwachilie tena tumuone
Yeah, cause ukikombea na huku, as in unajua tu you are safe because unajua anything ukiita polisi umesaidika na umesaidika, unaona.
quick fast. Sasa nikitembea saa 7 ya usiku anyway, hata sifikirii shit.
Manze huko we man, unajua tu hapa as long as uko na kila kitu, stakabadhi, eh.
Uko sawa. Manze hata umewasema hivyo, kuna siku nime
But unacheki hadi mtaa sometimes unaweza kuwa unatembea, unajua unatembea usiku and you are not safe in this way. It's either ukutane na wezi wa kufanya mbaya ama ukutane na makarao akubebe. Manze, you are walking, unaenda home, unaenda home na uko na wasiwasi, nitakutana na wasiwasi nifanye mbaya ama nikutane na makarao anibebe anipeleke stenje for nothing and I'm just going home.
in all the most circumstances unaweza kufika home. Ama nipata na makarama ni manze
Na ukienda stenje lazima utatoka na kakitu Some extreme
Mzee, hiyo inakuwa ni crime kutembea usiku. Hakuna curfew.
no, wo kuwekelea, wanakuwekelea drunk and disorder, loitering.
Mhm. Loitering around.
Unashindwa what is loitering. But ni vizuri tujihami na katiba
Eh, tunafaa kujua right.
tunafaa kujua hizo katiba juu what is loitering?
Mm.
I'm not loitering, I'm going home.
Juwezi kuja kutuambia nini?
But inafaa kuwa
See, I'm not loitering, I'm going home. Mm.
such cities, not even the cities, everywhere unafaa kuwa na right ya kutembea 24 hours, right?
Eh, wewe tembea usiku, tembea. Eh. As far as tukiitisha ID uko nayo ni sawa.
Eh, exactly.
Wewe tembea vile unataka.
Uko sawa. Ah, unaenda home, haya.
Mm.
Sawa sawa.
Hata tunaenda njia, tunaenda hivi pia ingia na ndio kwa nyumba.
Take care. Tunaenda hivyo ingia. So sometimes nakumbuka si tunatoka kupiga vitu zetu. Maona this is the main road, eh? Kwetu ni hapa kando ya barabara. Hiyo like the distance from the main road to my gate is less than, let's say, 50 meters. Na hapo unapata GK imesundwa hapo msee. Sasa unakimbia unaenda 500 meters away from your home.
Sasa tumeenda pana na
Sasa alikuwa amejisunda hapo. I think huyo makara wa Kenya anafanyanga kazi design huwezi elewa.
nimeshindwa ni nini?
Eh.
Nyinyi mkikaa mko na ID ndio hii.
No, kuna design tulikuwa tumemaster, like even like 1 kilometer unaweza tell. Ngojeni, ase hiyo ni Land Rover, hiyo ni Defender.
Mm.
Mnajificha, unaona inapita, mnatoka.
Najificha na makarao.
Sometimes mnakimbiza, aish, makarao jo.
Sasa unashangaa ni nini?
Hey.
Mm.
Serve and protect man, not to harass.
Inafaa ikuwe tu kaa huku. Hadi kuna siku nimepanda basi.
Eh.
Nimecheki kuna do fulani imeanguka hapo. Haikuwa do mob. So nikacheki, ah, hii ni kama chwani hivi ama chwani na maashu. Sasa driver unajua dereva yako pale mbele, kia iko hapa, ananiona.
Hata kuna menje.
Yeah, anashinda mbona sijaketi. So nimesimama kwanza nikafikiria, nikaichukua nikaenda nikampatia.
Yeah.
Akaniambia, "Ah, nimecheki nashinda mbona uketi. Lakini ungenipatia ni hii kamera." Nikamwambia mna bahati kuna hii kamera. But ndio hata akaniambia,
No, but depends. Mi nishaokota 1500. I think place haikuwa under CCTV.
Please pia kamera ni Mungu amenibariki. Yeah.
No, si story na Mungu kubariki, ni kwa nimetoka job airport bado.
So
Hiyo place nikiangalia ni date 28, 29 there.
So wase wamelipwa.
So kuna mse amelipwa na cause mahali wametoka kuna ATM. Niko sure huu mse atafika mali anafanya job apate hiyo pesa iko na atarudi, cause nika distance kidogo, atarudi kutafuta hiyo pesa.
Ana.
So
So hata unaweza tell ni nani juu kuna vile lazima utakuja hata kanini ukitafuta.
na ni time ya kuchange shift, so ni wasa wanaingia job. Nikaona huyu ni mse ameangusha pesa, nikaokota kapelekea karau, but nikamwekea, nikamwambia hiyo pesa nimeokota pale, most likely mwenyewe atakuja kutafuta pesa along, na the first people anaweza kuwa safe kuuliza ni nyinyi, so ndio hiyo, just in case akikam.
Yeah. Ni nyinyi kama kuna any lost and found. Mm.
Yeah.
Yeah.
So but kama ni like nishaokota pia pesa like so, but ni parking, hakuna gari, wase wamechukua magari wakaenda.
Hizo kama hizo ni Mungu. Mungu asante.
Mungu asante, lakini kwa basi mwenyewe atakuja kuitafuta, so una assumingi kama ni wewe.
Eh, hata mwenye atakama kuitafuta. Mm. Definitely nitatafuta tu hii basi.
Alafu unaweza pata kuna kama wallet. I think the other day niliokota hapa tu before nishuke, nikishuka ndo nilicheki wallet, alafu juu ni nini, driving license. Niambie nibebe nikuje nitoe so ama chwani na nitupe DL ya msee man.
So sasa ulidu nini?
Si nipeleka driver, nitapeleka.
Oh, ulikuwa haikuwa nje, ilikuwa kwa basi bado.
No, niko kwa basi. Kama ni kwa barabara inaweza kuwa tricky, but unaweza angalia design, unaweza reach out.
Mhm. Mm. Kama haiko, kama hakuna asikia unafaa kupelekea makarao.
Yeah. Na unajua usipopeleka ni inakwanga ni crime.
Mm. Eh,
Yeah, ni crime kuokota pesa huku na kukosa kupeleka police station.
kule.
Yeah, sijui, yeah.
Yule ningekota hiyo do nikaidishi.
Iko na sanction karibu ukifungwa mwaka moja na penalty not more than 3000 Qatar riyal.
But hata haya, huo ni mwizi.
Crime concerning money.
So ukiokota ukose, but ina depending anyway. Kuna place unaona hata hapa sijui huu mse alipita hapa, sijui alikuwa anaendaje.
Eh, so unakuwa tu hii.
But place within kama place ya work unajua tu zimeangushwa na one of the people around there, yeah.
Na msee ni msee hapo around.
Ama kwa basi.
Msee anaweza kuja kuuliza.
Yeah.
Yeah, huyo driver ndio aliniambia kuna siku
Usikii msee, nimeacha avocado zangu.
Kwa basi.
Nimeacha, nimeshikia pale. So nikakuja nikifika hapa nikakuja, "Hey, msee, wait a minute.
Juu msee usikia kuna kitu.
Nilikuwa na avocado ziko wapi?"
Kuna kitu nilikuwa nimebeba.
Nikarudi pale hiyo basi ikienda kupiga turn, kaingia hapo dere, I left my merchandise.
Waneji wanasimama hapo.
Nikaenda nikatoka nazo nikamwambia, kwa sababu walikuwa wana expect nikamwambia nimeacha hapa ndani, wacha nipe dakika moja, nikaenda tu straight nikachukua.
Nimesahau kitu hapo. Sasa inakuwa
Ndo hizi.
Shika. Kaa chini. Kaa chini. Ah, beruka, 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 beruka. Ah, beruka, beruka, beruka. Beruka. Ah, lala chini. Lala chini, usimpige, usimpige. Lala chini, usimpige. Lala chini. Wewe.